Na ndugu mtazamaji, karibu katika mwendelezo wa masomo yetu yanayohusiana na afya kutoka hapa Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa, na kama unaumwa basi Mungu akufanyie uwepesi, Mungu wetu aliye juu. Ya ndugu mtazamaji, kuna swali nimeulizwa mara nyingi, kuna vitu na wameuliza watu wengi, leo nimeona niweze kulifafanua vizuri. Unaweza ukakaa muda mwingine ukahisi kama unatekenywa sehemu za haja kubwa kwenye puru pale, ama rectum, eneo hilo kwa chini, hasa kwenye puru hapo ambapo kinyesi hutoka, yaani kama vitu vinang'atang'ata, unatamani ujikune hivi, lakini achana na bawasiri, achana na bawasiri. Ya bawasiri pia inaweza kuwa na dalili hiyo, of course tunaenda kuongelea, lakini hii inakuwa ni kama kutekenya fulani. I say ni tatizo kubwa sana miongoni mwa watu walio wengi, pengine we ni mmojawapo. Sasa naongea na wewe ambaye unasumbuliwa na tatizo hilo. Kwanza naenda kukuelekeza sababu ambazo inaweza kapelekea shida hiyo, lakini pia nitakuelekeza na tiba, usikae mbali. Kwanza kabisa inaweza kusababishwa na minyoo. Minyoo inaweza kapelekea tatizo la kutekenywa tekenywa sehemu za haja kubwa ama kung'atwa ng'atwa, unahisi kama kuna vitu fulani unacheza namna hiyo. Unaweza kuwa ugenini ukaumbuka, maana utatamani usimame, yaani kusimama unatamani, yani huku umejikaza, yani kama vile comedian fulani hivi, unaona, yani unaficha kitu fulani hivi namna hiyo, inakera kidogo. Sasa minyoo aina ya pinworms, Enterobius ni aina ya minyoo ambaye anaweza akapelekea tatizo hili hasa wakati wa asubuhi ama usiku. Unahisi kama kutekenywa tekenywa, pima ujue kwamba ni kitu gani. Lakini pia inaweza kusababishwa na vidonda vidogo vidogo kwenye eneo la puru, unaona tena, ambayo inasababishwa na bakteria, yaani inakuja kama maambukizi fulani hivi kwenye eneo ama fungus kwenye eneo la puru pale. Pia inaweza ikapelekea tatizo la kutekenywa tekenywa ama kung'atwa ng'atwa kwa namna moja ama nyingine, inatekenya tekenya namna hiyo bwana, unabaki unacheza tu namna hii. Lakini pia uambukizo wa magonjwa ya zinaa, magonjwa ya zinaa kama HPV, yani human papilloma virus, gonorrhea, yani kama muna maambukizi kwa namna moja ama nyingine, magonjwa ya zinaa, yani kwa mfano kama wewe ni mwanamke ama mwanaume unapata maumivu chini ya tumbo makali, mkojo inauma wakati wa kukojoa, yani urethral burning, hiyo inatokea hata kwa wanawake. Lakini pia unaweza ukatokwa na uchafu, hizo discharge yenye harufu ama isiwe na harufu, na muda mwingine unaweza ukapata dalili za homa mara kwa mara, maumivu wakati wa tendo, na unahisi hivyo vitu, unahisi kutekenywa tekenywa ama kung'atwa ng'atwa sehemu za haja kubwa, basi ujue kabisa ni magonjwa ya zinaa ndio yaliyopelekea. Lakini sababu nyingine pamoja na msongo wa mawazo, stress kupitiliza, pia inaweza kapelekea hisia ya bandia katika eneo hilo, ukahisi kama kung'atwang'atwa ama kutekenywa tekenywa. Lakini pia inaweza kusababishwa na aina fulani ya vyakula ambao vinaweza kupelekea uzio ama allergy fulani fulani. Baada ya kula hivyo vyakula, wengine wakila baadhi ya samaki nini, wanahisi kama kutekenywa tekenywa ama kung'atwa ng'atwa. Na kitu kingine ambacho inaweza kusababisha ni pamoja na hemorrhoids ama piles, tunaita bawasiri kwa Kiswahili. Pia inaweza kapelekea shida hiyo, yani kuhisi, ingawa sio sana mara nyingi hemorrhoids ama bawasiri inapelekea sana kuwashwa, unasikia kama kuwashwa sana, kuwashawasha, ingawa pia inaweza ikasababisha pia, lakini hii inakuwa ni unang'atwa ng'atwa ya vitu vingine vya namna hiyo. Ya hizo ni sababu ambazo sasa ufanyeje ili uweze kutibu tatizo hili. Kama wewe ni mwanamke, basi chukua majani ya mapera, majani ya mapera. Ukipata haya majani ya mapera, basi unaweza chemsha vizuri ukachanganya na aloe vera. Unachemsha vizuri, ukishachemsha unaipua, unaacha inapoa, inakuwa vuguvugu, unachuja, alafu unakalia usiku nusu saa kabla ya kulala ama dakika 15 ya utapata matokeo mazuri. Fanya alafu utaniambia. Lakini kingine, wakati unakalia, basi hakikisha pia mwenzi wako apime, ajijue. Na wakati unatumia pia unakalia kwenye maji mchanganyiko huo, hakikisha unatumia mchanganyiko hii sasa ni kwa kunywa sasa, mchanganyiko wa karafuu na kitunguu saumu, aidha kwa kuvimeza vile vipunje ama unaweza ukazichemsha pamoja, unatumia glasi moja asubuhi na jioni. Ehe, ufanya hivyo bwana, alafu utanipa majibu. Na kwa mwanaume yeye atakunywa tu karafuu na kitunguu saumu, anachemsha na kunywa mpaka pale atakapopata matokeo mazuri ya. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada, nilikuwa nakuelekeza Tiba ya ugonjwa fulani ya kutekenya tekenya sehemu za haja kubwa. Yaani ukikaa unahisi kama kwa kutekenywa tekenywa, unasikia unatamani ukune ukune hivi, lakini inakuwa shida kidogo hasa ukiwa mbele za watu wengi, aisee, ni hatari sana. Asanteni na sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na comment bwana, ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Tukutane katika video nyingine. Bye bye.